Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali imeweka mkazo maalum wa kuifungua Pemba kiuchumi kwa ujenzi wa uwanja wa ndege, bandari na miundombinu ya barabara. Kauli hiyo amesema wakati akizungumza na ujumbe maalum wa serikali ya Uingereza ulioongozwa na Mheshimiwa Kate Osamor MB, mjumbe maalum wa biashara wa serikali ya Uingereza kwa Afrika Mashariki. Katika mazungumzo hayo amesema suala la ujenzi wa miundombinu ya barabara umefikia asilimia 70 sambamba na maendeleo ya ujenzi wa uwanja mpya wa ndege wa Pemba pamoja na bandari.
The reason that there is not enough investment in Pemba right now is because of the infrastructure.
Right.
But I'm happy to report that through the UK financing, we are going to do the Pemba Airport to an international standard.
Fantastic.
Yes, the company is already on the ground. But it's not only the airport, but we also have a very important road from the city of Chake Chake all the way to the port in Mkoani, and that is also done through UK financing. Yeah.
Aidha, Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa rai kwa ujumbe huo kwamba Zanzibar bado inahitaji wawekezaji zaidi wa sekta binafsi ili kufikia dira ya maendeleo ya Zanzibar kiuchumi ya mwaka 2050.
This opportunity to thank you for the work you are doing. We are hoping to have more investments in Zanzibar. The economy is growing very well. Yeah, we are above 7% growth right now. And to speak about Pemba particularly, we are developing the infrastructure because that is what was lagging. It was lacking.
Naye balozi wa Uingereza nchini Tanzania, Balozi Marianne Young, ameeleza kuridhishwa kwa kasi ya maendeleo inayofikiwa na Zanzibar katika sekta zote za kuimarisha uchumi na kuahidi ushirikiano kati ya pande mbili hizo.
To thank the mission for all the work that they have done behind the scenes for me to be able to get in front of lots of different people. So being here is part of that program.
Yes.
So I just wanted to put that on record and for you to know how serious the mission is taking Zanzibar as well.
Yes.
Based investor in that key area, which we're both particularly proud about, given how it benefits women in particular and empowers them in that part of Zanzibar. But I also wanted to draw your attention to the fact that British visitors are now in the top 5, so we've got 4,000 Brits coming here every month. And we're hoping, I think overall for Tanzania, we'll have 65,000 plus.
Kutoka Leaders TV, mimi ni Mariam Khair. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.